Anakuja Amo kwenye eneo husika, mstari mstatili, andaa katika njia, bila shaka nashikwa na kigumizi cha mguu. Wakati muhimu kweli kweli kwa kweli kuweza kutuma kombora moja kwa moja kwa ajili ya kumbabatiza mlinda mlango Caleb Omondi. Fursa hii anaupiga pembeni kule, pata bao la kwanza mtazamaji. Anasukuma kombora moja matata kweli kweli. Kapen Samuel kwa mguu wake wa kushoto, na mashabiki wananyanyuka katika uwanja huu, vifijo, shangwe na nderemo.
Michael, imekuwa ni vuta ni kuvute pale, imekuwa ni jitihada ya nzuri sana ya vijana hao kutoka pale kiungo cha kati kuelekea kule mbele hadi huyu Samuel Kapena akaweza kupata nafasi ya kuweza kutia ndani kutingisha wavu. Kwa hivyo Gor Mahia wamejitolea mhanga kuweza kuona kwamba wameweza kuziba lile pengo la wale wachezaji ambao wamesafiri, na ni vizuri sana, wako na depth nzuri, wanacheza vizuri, kiungo cha kati wana wachezaji ambao wamejitolea, wanaweza kucheza na wameweza kuzaa matunda kutokana na jitihada hizo zao.
Bila shaka ni jitihada za kipekee. Hebu tazama kilichotokea. Alitoa minus pembeni, ikawa ni katika changamoto ya kuweza kuondoa hatari. Anaupokea kwa mguu wake wa kulia na kupiga fataki kwa mguu wake wa kushoto. Kipa alijaribu ndio kadiri uwezo wake, lakini kwa hakika akakosa kuwa makini.
Wazungu husema huyo ni prolific finisher, manake anaupokea kwa mguu wa kulia na kumaliza na mguu wa kushoto. Huyo ni mchezaji ambaye anajua kazi anayofanya.
Haya, Shabana 0, Gor Mahia goli 1. Naambiwa siku zote msafiri ni yule aliyopo bandarini. Tupo bandarini, tupo Mombasa mzee.
Kweli kweli, tuko bandarini na safari yaendelea pale. Meli haijatia nanga bado, inazidi kusonga tu.
Haya, katikati ya dimba tena Lawrence Juma. Mwamuzi anapuliza kipenga, anasema kuna tashwishi